What a good news, na acha tujivunie Tanzania ya sasa. Tunaweza tukasema kwamba tuna wachezaji ambao kesho na kesho kutwa ndani ya miaka miwili ama mitatu basi tunaweza tukazalisha wakina Samatta wengine ama wakina Simon Msuva wengine. Yaani zama za Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva sasa zimepata warithi bora kabisa ambaye ni Clement Mzize pamoja na Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest. Taarifa tulizoweza kuzipokea mpaka hivi sasa, Tanzania katika michuano ya CHAN na kufanikiwa na kujihakikishia kwa alama 9 kwenye kundi na kuingia kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya CHAN. Ni kufahamishe tu Rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia na uongozi wa CAF pamoja pia na michuano ya CHAN imeweza kupendekeza wachezaji bora kabisa wa michuano. Ukiachilia mbali kwamba Feisal Salum Abdallah kwenye mechi 90% alikuwa ni man of the match, lakini twende kwenye uhalisia kwa wachezaji bora ambao sasa hivi wamekuwa wakiimbwa pia kwenye michuano ya CHAN ni kwamba Clement Mzize, Clementinho pamoja pia na Feitoto hivi sasa ndo wachezaji bora kwenye michuano ya CHAN. Yaani achilia mbali wachezaji wote ambao pia wamekuwa wakicheza michuano ya CHAN, lakini hawa ndo wachezaji bora na ambao pia uongozi wa michuano ya CHAN pamoja pia na uongozi wa CAF ukiweza kuongozwa na Patrice Motsepe ni kwamba umempendekeza Clement Mzize pamoja pia na Feisal Salum Abdallah, na ndo maana kwa baadhi ya wachambuzi wameweza kuona kwamba huenda ikawa ndo sababu kubwa pia ambayo imeweza kufanya pia klabu ya Esperance de Tunisi ambayo imeweza kujiridhisha na kuamini kwamba inaweza ikafanya kazi na Clement Mzize. Kwa hiyo soko la Mzize tayari limeendelea kuwa kwenye ukubwa wa kitofauti sana kwa hapa barani Afrika mara baada ya kuweza kulamba dili kwenye klabu ya Esperance de Tunisi kuweza kuchukua mshahara wa milioni 73 kwa mwezi, huku thamani yake ya kuweza kumng'oa kwenye klabu ya Yanga ikiwa ni bilioni 2.7. Sasa bado Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest, maestro kabisa ambaye tunamtegemea kwamba na yeye anaweza akaja kuvunja rekodi ya usajili pamoja pia na mkwanja na kwenda kuchezea pia kwenye klabu nyingine nje ya Tanzania. Hayo yote ndo maombi ya kusema kwamba inabidi tupate warithi wa Simon Msuva pamoja pia na warithi wa Mbwana Ali Samatta Popa. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.